Ni kuamkieni kwa maamkizi ya assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuzindua tukio muhimu, tukio ambalo huwa linafanyika kila mwaka, lakini mwaka huu mafanyiko yake yatafanyika katika mwezi wa mfungo mosi insha Allahu taala. Mwezi wa mfungo mosi ndio yatafanyika sawa na mwezi 16 au 17 hasba mwandamo. Tukio lenyewe ni yale mashindano ya tuzo za kimataifa za Qur'ani tukufu hapa Tanzania. Mashindano haya kwa sharafu kubwa kabisa tumepata udhamini mkuu kutoka kwa ndugu zetu wa Wizara Shuuni Islamia wa Mamlakatul Arabia Saudia, na kwa nguvu kubwa kabisa, na ndio maana leo hapa mnatuona tuna balozi wa Saudi Arabia akiwa anaiwakilisha wizara katika kikao hiki, akiwepo pia na mwambata wa dini wa Saudi Arabia. Mashindano ya safari hii hayana tofauti na mashindano yote tunayoyafanya. Kutakuwa na magrupu mawili katika mashindano. Grupu la kwanza ni la wale vijana wadogo kabisa wa kuanzia miaka 5, 6 mpaka mwisho miaka 12, lakini vile vile grupu la vijana wakati kwa kati ambao wanaanzia hapo baada ya miaka 12 mpaka miaka 25. Mwaka huu tutakuwa na nchi 26 kutoka katika mabara yote ya dunia. Tutakuwa na wageni wa kutoka katika nchi 26. Mbali ya hao, yatapambwa mashindano haya na imamu kutoka Masjid al-Haram na Masjid an-Nabawi kutoka Maka na Madina, atakuja maalumu kwa ajili ya kuyatia nguvu na kuyashajiisha mashindano haya. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kuna zawadi ambazo zilizokuwa zitafikia dola 30,000. Zawadi yote ni dola 30,000 ambazo watazogombea washiriki wote hapo, washiriki wadogo na wakubwa watapata kwa mtiririko maalumu ambao utakaotangazwa baadaye. Pia katika mashindano haya tuna wageni wengi ambao watakaofika kutoka maeneo tofauti wakipambwa na viongozi wakuu wa nchi wa Kiislamu katika nchi ambazo zinazotuzunguka. Tunatoa mwito kwa watukufu Waislamu na wananchi kwa ujumla kushirikiana nasi katika mashindano haya ambapo cheche zake zitaanza tarehe 31 Machi. Tarehe 31 Machi mwezi huu itaanza cheche zake, na mwisho wa mashindano haya yatakuwa tarehe 5 Aprili. Tunatarajia kufanya kilele chake katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tunaomba waandishi wa habari mliokuja hapa mtupelekee salamu zetu hizi kwa wananchi wa Tanzania ili waweze kuhamasika kufika katika mashindano haya. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti, kiongozi mkuu na Sheikh mkuu wa Waislamu Tanzania, Mheshimiwa Sheikh Kaporo, msimamizi mkuu wa mashindano haya, Mheshimiwa Balozi Mheshimiwa Yahya na mudiri wa mambo ya dini kutoka Saudia, Mheshimiwa mwenyekiti wa wazee mkoa wa Dar es Salaam, mashehe, shehe wa mkoa na waumini wote wa dini ya Kiislamu na ambao sio Waislamu. Shughuli hii inafanywa kila mwaka na inasimamiwa vizuri na Sheikh Kaporo, uwanja wetu wa Benjamin Mkapa. Na chukua nafasi hii kumshukuru sana Mufti. Mufti katoka safari ya sasa hivi anatokea Kenya ambapo kuna shughuli muhimu, lakini kabla kwenda nyumbani kaamua kuja hapa kuungana na sisi kwenye shughuli hii adimu na muhimu kwa dini, na hasa mwezi huu wa Ramadhani ambao ni mwezi wa Qur'an. Nichukue nafasi hii vivyo kumshukuru balozi wa Saudia kwa namna mchango wake anapotoa katika kuendeleza dini na kuleta amani kwenye taifa pamoja na ulimwenguni. Baada ya maneno haya, nawatakia kila heri, tuendelee kuwa na amani nchini, na amani hizi zitapatikana kwa kuungana, mshikamano, bila kubaguana. Asanteni sana.
معالي رئيس البرلمان جمهورية تنزانيا المتحدة المهندس موسى عزان زونغو، سماحة مفتي جمهورية تنزانيا المتحدة الشيخ أبو بكر بن زبير بن علي، الشيخ عثمان كابور رئيس جائزة تنزانيا الدولية، سعادة الملحق الديني بسفارة المملكة العربية السعودية الشيخ متعب الزماي، الحضور الكريم، سعيد جدا بتواجدي اليوم، وأشكر قبل ذلك معالي رئيس البرلمان وسماحة المفتي للحضور ولتدشين مسابقة تنزانيا الدولية لتحفيظ القرآن الكريم.
Mheshimiwa Balozi anashukuru sana na anatambua uwepo wenu wote, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Samahat Mufti, na anamshukuru sana Samahat Mufti kwa kuacha kazi zake nyingi. Ametoka safarini lakini ameona ashirikiane na sisi katika hili zoezi la uzinduzi wa mashindano ya Qur'an.
اليوم نحن نشهد نوع من أنواع التعاون بين المملكة العربية السعودية وجمهورية تنزانيا المتحدة في أحد المجالات المهمة، وهي مجال خدمة ودعم كتاب الله وحفاظه الأجلاء.
Mheshimiwa Balozi anasema leo anaona sehemu muhimu sana ya ushirikiano kati ya nchi ya Saudi Arabia na Tanzania katika wanaposhirikiana masuala ya Qur'ani, masuala haya muhimu sana ya dini ambayo inatengeneza jamii.
وقبل أن أبدأ أتشرف بأن أرفع الشكر لمقام مولاي خادم الحرمين الشريفين ولفخامة رئيس الجمهورية تنزانيا المتحدة لدعم وتسهيل إقامة مثل هذه المسابقة وأن تنعكس هذه العلاقات على أرض الواقع.
Anasema kabla hajaanza, anapenda kutanguliza shukrani zake za dhati kabisa kwa uongozi mkuu wa nchi ya Saudi Arabia, Mfalme Malik Salman na Crown Prince Muhammad bin Abdul Aziz Al-Amir. Lakini pia anatanguliza shukrani zake za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sapoti yao kubwa sana wanayoitoa katika kuhakikisha majambo kama haya ya mashindano ya Qur'ani na shughuli za Qur'ani zinakwenda vizuri, na anawashukuru sana.
كذلك المسابقة وتدشين المسابقة اليوم يعكس التعاون الوثيق بين وزارة الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد في المملكة العربية السعودية وبين المجلس الإسلامي الأعلى في جمهورية تنزانيا المتحدة، والتي وقعت اتفاقية العام الماضي.
Mheshimiwa Balozi anasema mashindano haya yanaonesha ushirikiano mkubwa uliokuwa kati ya Wizara ya Mambo ya Dini nchini Saudi Arabia na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kati ya haya mashindano, kwani tayari kuna ushirikiano katika mambo mengi, masuala ya dini. Mwaka jana walisaini hati ya ushirikiano baina ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania na Wizara ya Shughuli Islamia.
وبهذا المقام نشكر سماحة المفتي لحرصه ومتابعته لهذه الأمور ولتعزيز التعاون في المجالات الإسلامية والدعوية بين المملكة وتنزانيا.
Mheshimiwa Balozi anapenda pia kutanguliza shukrani zake za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Samahat Dr. Mufti Jamhuri ya Tanzania Sheikh Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali kwa himma yake kubwa na juhudi yake kubwa kuhakikisha kazi hizi za mashindano ya Qur'ani na kazi za Qur'ani nchini Tanzania na kwenda vizuri, na kwa ushirikiano wake mzuri sana na Wizara ya Mambo ya Dini nchini Saudi Arabia.
ونتطلع إن شاء الله لمزيد من التعاون وفي هذا المجال.
Na anatamani sana kuendelea kushirikiana baina ya BAKWATA na Wizara ya Shughuli Islamia katika mambo mengi ya masuala ya dini.
تولي المملكة العربية السعودية عناية كبيرة بالقرآن الكريم حفظا وتعليما ونشرا.
Nchi ya Saudi Arabia inafanya kazi kubwa sana katika kuhifadhisha Qur'ani, kuitumikia Qur'ani na kuifundisha Qur'ani katika mambo yake yote yanayohusiana na Qur'ani.
ويشرف مجمع الملك فهد لطباعة المصحف الشريف في المدينة المنورة أو أشرف على طباعة أكثر من 300 مليون نسخة منذ إنشائه.
Na kuna kituo muhimu sana nchini Saudi Arabia inaitwa kituo cha kuprinti msahafu ambayo alhamdulillah imeprinti misahafu nyingi sana zaidi ya kopi milioni na mamilioni ambayo inasambaza nchi tofauti duniani ili watu wapate kusoma Qur'ani.
بمختلف الروايات والترجمات، وتم توزيعها مجانا لأكثر من 170 دولة حول العالم.
Misahafu hizo zimeprintiwa kwa riwaya tofauti zote zilizothibiti kwa Mtume SAW sallam, lakini pia kwa tafsiri tofauti, na wameweza kusambaza zaidi ya nchi 172 tofauti duniani.
كما تدعم المملكة ما يزيد على 150 ألف حلقة تحفيظ قرآن كريم،
Lakini pia nchi ya Saudi Arabia inasimamia darasa zaidi ya 150,000 halaka za Qur'ani nchi tofauti duniani ili kutia nguvu shughuli ya kuhifadhi Qur'ani na kuifahamu Qur'ani.
إلى جانب رعاية وتنظيم مسابقات دولية بارزة مثل مسابقة الملك عبد العزيز الدولية لحفظ القرآن الكريم، والتي استقطبت آلاف المتسابقين من أكثر من 100 دولة.
Lakini pia wizara inafanya ama nchi ya Saudi Arabia inasimamia pia mashindano nyingi za Qur'ani tofauti nchini duniani. Moja katika mashindano makubwa inasimamia ni mashindano ya Mfalme Al-Malik Abdul Aziz ambayo inafanywa pale nchini Saudi Arabia ndani ya mji wa Makka, ndani ya Al-Haram tukufu. Hiyo ni msabaka kubwa, wanashiriki washiriki kutoka nchi tofauti duniani.
وعلى مستوى وزارة الشؤون الإسلامية في المملكة، فإن عدد المسابقات الدولية التي تدعمها الوزارة الدولية خارج العالم، خارج المملكة في عام 2025 23 مسابقة في هذا العام، في العام الماضي.
Lakini pia Wizara ya Shughuli Islamia mpaka sasa hivi mwaka uliopita inasimamia na kusapoti zaidi ya mashindano 23 nchi tofauti duniani, mojawapo ikiwepo hii haya mashindano ya kwetu nchini Tanzania.
ولا شك تعتبر مسابقة تنزانيا الدولية من أهم هذه المسابقات على مستوى القارة وعلى مستوى العالم، نظرا للحضور الكبير التي تشهده كل عام.
Na anasema bila shaka mashindano haya Tanzania ndiyo katika mashindano muhimu sana na makubwa sana, kama sio katika mustawa wa Afrika bali mustawa dunia, kwa sababu ya wahudhuriaji wake na pia mwitikio mkubwa ambao Watanzania wanauitikia katika Qur'ani.
وإن شاء الله نتطلع هذا العام كذلك إن شاء الله لأن يكون ضمن الحضور أحد من أئمة الحرم المكي الشريف
Na anasema anatamani sana na bali insha Allah juhudi ipo kubwa sana mwaka huu ahudhurie mmoja katika maimamu wa Makka Haram
في هذه المسابقة المهمة.
ndani ya musabaka huu mwaka huu insha Allah taala.
نشكركم جميعا على حسن الاستماع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sheikh Kaporo, msimamizi mkuu wa mashindano haya ambayo tunazindua leo hapa, Sheikh Musa bin Hamed bin Juma bin Hamed, katibu wa Mufti, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid ibn Sheikh Al-Hadi, mwenyekiti wa wazee wa Dar es Salaam Mzee Matimbwa, wageni wote mlioalikwa, mliohudhuria, waandishi wa habari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza ni wafahamishe vizuri kama alivyosema balozi hapa, haya mashindano asili yake yanasimamiwa na Wizara ya Dini, Wizara ya Mambo ya Dini kule Saudi Arabia, Al-Mamlakatul Arabia As-Saudia, kupitia ubalozi wetu wa Saudia ambao balozi wetu ni ndugu yetu Ukash. Na tumshukuru Ad-Doktor Abdul Latif Ibn Abdul Aziz Ali Sheikh ambaye ndio waziri wa mambo ya dini kule Saudi Arabia. Moja ya mambo yaliyokuwa yamepatikana katika mkataba ulio baina ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA na Wizara ya Dini kule Saudi Arabia, moja ya mambo yake ni hili jambo la mashindano ya Qur'ani, yani tuzo hii ya mashindano ya Qur'ani. Yaliyomo ndani ya ule mkataba, moja ni hili jambo ambalo limeonekana litekelezwe katika mtindo mwingine, badala ya kwamba Qur'ani mashindano haya yangefanyika ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, tumeona kwamba mashindano ya Qur'ani haya yafanyike baada ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu Qur'ani ni miezi yote tu.
Miezi yote 12, kwa sababu maisha ya mwanadamu hasa Muislamu atakiwa aishi katika maisha ya Qur'ani ambayo yanamzunguka kwa miezi 12. Kwa hiyo mwanzo wa mashindano kama alivyoeleza Sheikh Kaporo ni tangu tarehe 31 mwezi wa 3 2026 mpaka tarehe 5 mwezi wa 4 2026 itakuwa siku ya kilele. Niwahimize tu Waislamu kwamba tumekuwa katika mwezi wa Ramadhani na tumehudhuria mashindano ya aina mbalimbali ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini mashindano haya ya tuzo ya kimataifa tumeyagurisha kutoka katika mwezi wa Ramadhani kwenda katika mwezi wa mfungo mosi ili kutoa nafasi nzuri ya watu kuweza kuhudhuria katika mashindano mbalimbali na kuangalia na kushuhudia vipaji vya wasomaji wetu, lakini na kuawidhika na kuzingatia kwa kusomwa Qur'ani na kuyafanyia kazi ambayo tumeyasikia katika Qur'ani itakayokuwa imesomwa pale. Sasa kazi yangu mimi ni ndogo, kazi yangu ni kuzindua, niseme tamko la kuzindua kwamba tuzo ya mashindano ya Qur'ani nimeyazindua sasa hivi. Mwenyezi Mungu atupe taufik na tujalie kuweza kuhudhuria, lakini atujalie kuweza kushuhudia. Na tarehe 5 insha Allah taala mwezi wa 4 2026 tuhudhurie vile vile kwa wingi kama ambavyo tumeweza kuhudhuria katika mashindano mengine yote yaliyopita. Na mashindano kama unavyoelewa, uwanja wetu ni ule ule tu wa Mkapa, ndio tutahudhuria hapo katika uwanja wa Mkapa, Mkapa National Stadium, kwa ajili ya kuja kuangalia vipaji vingine, na kama alivyoeleza Sheikh Kaporo na akaeleza na balozi wetu kwamba matarajio ni kupatikana mmoja ya maimamu wa haramu ya Makka na haramu ya Madina, yani msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo karibuni sana, tulione hili jambo kubwa. Mtume anasema man utiya alqur'ana faraa anna ahadan utiya afdala mimma uti faqad saghara adhiman wa 'azzama saghira, rawahu at-Tabarani fi Mu'jam al-Kabir an Abdullah ibn Amr. Mtume anasema mwenye kupewa Qur'ani, na sisi sote tumepewa Qur'ani, ndio kitabu chetu, kisha akamuona mwingine amepewa kitu kikubwa zaidi kuliko yeye na kilicho bora kuliko yeye, huyu amelifanya dogo jambo kubwa na akalifanya kubwa jambo dogo. Kwa hiyo sisi tuifanye Qur'ani ya mashindano haya ni jambo kubwa kweli kweli, kiasi cha kwamba linatushughulisha na tunaweza tukahudhuria hata kama sio mwezi wa Ramadhani katika uwanja wa Mkapa kwa ajili ya kuhudhuria kwenda kuona vipaji vya wasomaji na pia kwenda kupata rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusomwa Qur'an. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.